Jumapili iliyopita ilikuwa ni kilele cha wiki ya mwananchi ambapo kikosi cha Yanga kilishuka dimbani kuvaana na Zanaco FC kwenye mchezo wa kirafiki ambao Yanga ilikubali kipigo cha mabao 2-1 na kufanya sherehe hiyo kumalizika vibaya na mashabiki na wanachama wa timu hiyo. Kwa mashabiki na wanachama wa timu hiyo. Zanaco ilikuwa ni kipimo sahihi kwa Yanga ambao haikuwa na maandalizi bora msimu hadi sasa, huku kukiwa na ingizo jipya la wachezaji wengi ambao wanahitaji muda kuweza kufahamiana na kutengeneza muunganiko mzuri na wenzao ndani ya kikosi. Yanga hawakuwa na muda mzuri wa kufanya maandalizi ya msimu kwani kambi yao kule Morocco haikuchukua hata wiki moja na waliamua kuvunja na kuja kujiandaa na msimu mpya nchini. Hivyo walitumia muda mwingi safarini kuliko uwanjani. Kumbukwe kuwa mwezi huu Yanga itakuwa kibarua kigumu dhidi ya Rivers United kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, ambapo Yanga inahitaji kupata matokeo ili iweze kuvuka hatua inayofuata. Kipigo alichokipata Yanga dhidi ya Zanaco kiwaamshe kutoka kwenye usingizi wa wiki ya wananchi na waanze kufanya maandalizi thabiti kujiandaa na michuano ya kimataifa, kwani kwenye hatua za awali ya michuano ya kimataifa iwe shirikisho au ligi ya mabingwa ni mechi ambazo zimejikita zaidi kwenye mahesabu makubwa kuliko kitu chochote. Wanapaswa kutambua kuwa kwenye michuano ya kimataifa unapaswa kuzitumia nafasi kila zinapopatikana na hupaswi kufanya makosa ya kizembe, kwani muda wowote unaweza kuadhibiwa na aina ya makosa ambayo umeyafanya wewe ama utayafanya wewe. Ni michuano ambayo kila timu itakuwa makini na inapambania kuhakikisha inatengeneza nafasi nyingi kadri wanavyoweza na kuzitumia kwa ukubwa wake. Benchi la ufundi chini ya kocha mkuu Mohamed Nabi wa huu ndio muda wa kuanza kufanya maboresho makubwa ndani ya kikosi kwa kuhakikisha wanatengeneza timu ya ushindani ambayo itaweza kupambana kwenye kila mchezo ambao watashuka dimbani. Msimu wa mashindano haupo mbali, ni takriban wiki moja imesalia kabla ya michuano ya kimataifa kuanza kutimua vumbi, na ligi kuu bara pamoja na kombe la shirikisho la Azam lipo njiani kuanza kutimua vumbi, hivyo ni lazima maandalizi yafanywe mapema. Ukiangalia kikosi cha Yanga kimejaa wachezaji wazuri na wenye vipaji vya hali ya juu, lakini kinachokosekana hivi sasa ndani ya kikosi hicho ni timu kutokuwa na muunganiko mzuri kutokana na kutopata muda wa kutosha kufanya maandalizi. Ni lazima mutumie muda huu kufanya maboresho kikosini ili msimu unapoanza msijikite kwenye kutafuta viingizo zaidi, visingizio zaidi kumradhi, kuliko kutafuta matokeo uwanjani. Kwa mnapokuwa na vikosi imara, lawama ambazo hazina msingi kwa marefa na bodi ya ligi ni na imani hayo hayatoweza kuwepo. Bwana, ndio hivyo. Mimi niseme sina la ziada, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Kwa heri.